Taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia kutoka huko nchini Taliban, ambapo afisa wa Taliban amesema mlipuko wa bomu kwenye msikiti wa shule ya kidini kaskazini mwa Afghanistan jana Ijumaa uliua zaidi ya watu 30 wakiwemo wanafunzi. Naibu waziri wa utamaduni wa habari huko mjini Taliban, Zabihullah Mujahid, amesema bomu hilo katika mji wa Imamu Sahib mkoani Kunduz pia liliwajeruhi watu 43, wengi wao wakiwa ni wanafunzi. Hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo, lakini tawi la dola la Kiislamu nchini Afghanistan lilidai kuhusika na mashambulizi ya mabomu yaliyotokea siku ya Jumamoja kabla, likiwemo dhidi ya msikiti wa Kishia katika mkoa wa Mazari Sharif ambamo waumini wasiopungua 12 wa Kishia waliweza kuuawa. Hizo ni taarifa zilizotufikia ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Vilevile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi za karibu kabisa ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.